Akifungua maonyesho ya maadhimisho ya siku sheria huko Gombani Chake Chake, Mheshimiwa Haruna amewahimiza wananchi kuyatumia maonyesho hayo kwa kujifunza na kufuata taratibu sahihi za kujua haki zao na jinsi ya kuzipata. Amesema fursa hiyo itumiwe na majaji na mahakimu kuwashauri wananchi katika kutatua matatizo yao kwa kushirikiana na sekta za kisheria ili kujua njia ya kuwatatua bila ya kuwepo kwa migogoro.
Kwa hivyo nilikuwa nazungumza kwamba sheria, bahati nzuri Zanzibar tuna sheria nzuri sana, wala hakuna sheria mbaya, isipokuwa kuna tatizo kubwa la utekelezaji wa sheria zenyewe. Wasimamizi wa sheria, tuondosheni muhali katika utekelezaji na kutoa maamuzi yetu. Tutumie haki na tuwe waadilifu katika utoaji wa haki kwa yule anayestahili. Wananchi, nakuombeni sana mtumie siku ya leo kutembelea pale. Nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na timu yako kwa kuamua kunitembeza kwanza pale, kwa sababu ningekuwa nazungumza jambo ambalo sijaliona, lakini kile ambacho nitakizungumza hapa nimekiona pale. Pale pana darasa kamili kabisa, kuna skuli imekamilika, masuala yote ya kisheria pale ukipita utafahamishwa. Wananchi, tutumie nafasi hii.
Aidha, Mheshimiwa Haruna ametumia nafasi hiyo kukemea vitendo vya unyanyasaji vinavyojitokeza kila siku hasa kwa watoto na kuwahimiza mahakimu kuangalia sheria na kuzitumia kwa kuviangamiza vitendo hivyo. Akizungumzia maonyesho hayo, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu amesema maonyesho hayo kufanyika kisiwani Pemba ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuitaka mahakama kufanya kisiwani humo ili wananchi kunufaika baada ya kufanyika kisiwani Unguja kwa takriban mara mbili.
Na hii ni mara ya kwanza kufanya Pemba. Lakini kama unavyoona au ulivyojionea mwenyewe kwamba uitikio wa jamii au wananchi ni mkubwa, unatia moyo sana. Na kutokana na haya inatupa moyo kwamba na mwakani na miaka ijayo basi tutabidi tufanye maonyesho pia Unguja na Pemba.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah kwa niaba ya wananchi wa kisiwa hicho amesema maonyesho kufanyika Gombani ni moja kati ya mafanikio na mashirikiano kati ya taasisi za umma na kijamii.
Kwa mashahidi sote kwa maendeleo tunayoendelea kuyapata, hasa kisiwa cha Pemba. Tumekuwa na maendeleo makubwa. Tumemaliza sherehe juzi, leo tumepata sherehe hii. Mheshimiwa, tunaendelea kuishukuru serikali kwa dhati kabisa na tunaahidi tutaendelea kutoa ushirikiano.
Nikiripoti ni Raya Ahmada, ZBC.